Karibu na Joan Martha Mwaipaja, tunakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, mnyang'anyeni hiyo simu huyo mtoto. Anyone, yani mtu yote ambaye ana ukaribu au anajua anaweza kumfikia Joan Martha Mwaipaja kwa haraka, family friend, mama yake Martha Mwaipaja au rafiki yake meneja wa Martha Mwaipaja, tunakuombeni sana, nendeni kwa huyo mtoto mnyang'anye hiyo simu kabla hajaja huku duniani kulitia taifa hili aibu, kuitia familia yenu aibu. Mnyang'anyeni hiyo simu. Mimi kama mumama nilidhani tu ile siku ya kwanza ambayo Joan nilichukua simu yake akataipu vitu vya kijinga Instagram, alifaa awe ameshanyang'anywa ile simu from that day, from that very moment. Haitakiwa amenyang'anywa ile simu, imekaa mpaka pressure ya mitandao iishi. Ila nashangaa kwa nini walimwachia simu mpaka akafikia hatua ya kwenda live akiwa amelewa na kuropoka yale matakataka aliyaropoka yote. Sasa kwa tahadhari tu, kabla hamjaja kutiwa aibu hapa na yule binti jana kapewa balimi moja, kanywa kalewa, kaingia live karopoka yale mauzauza yote. Imagine balimi akiwekewa kaivanti ndani, ataongea mambo mangapi? Ipo siku tutaamshwa saa 8 ya usiku, yuko live anaongea vitu vya sirini ambavyo kiuhalisia hili taifa na sisi binadamu wa Tanzania hatukutakiwa kuvisikia. Sasa mwarobaini wa yule binti kuto kuendelea kutumia mtandao wa kijamii vibaya na kuto kuja kuwaibisha familia yenu, wala siri za familia zenu zisitoke huku nje. Kila familia ina siri, kila familia ina madhaifu. Sasa jioni kuna kuelekea presha ya mitandao ni kubwa. Mnajua kabisa watu wa mitandao walivyo na wana pressurize, atampressurize mtu atakuja kuongea jambo ambalo hakuwahi kutakiwa kuliongea mbele za halaiki. Sasa fanyeni mfanyavyo, binukeni mbinukavyo. Familia ya karibu ya Joan Martha Mwaipaja, meneja wa Martha Mwaipaja au Martha Mwaipaja mwenyewe, kwa sababu ni mama wa huyo binti, yeye ndo mlezi wake ambaye amekabidhiwa malezi ya huyo binti. Nyang'anya binti yako simu mpaka presha ya mitandao itakaposhuka, ndipo umrudishie, la sivyo tutakuja kusikia mambo ya ajabu kwenye hii dunia akiendelea kulewa na kuingia live. Pombe siyo chai. Pombe inaweza ikakufanya uongee jambo ambalo kiuhalisia halikutakiwa kusemwa. Pombe inaweza ikakwambia wewe ndo umemzaa mama yako. Pombe inaweza kukufanya uongee jambo hujawahi kutarajia kuliongea, alafu ikiisha utajiraumu. Sasa kabla huyo mtoto hajaongea kitu ambacho atakuja kujiraumu for the rest of her life, mnyang'anyeni simu, mnyang'anyeni Joan simu. Tulikuwa tuko upande wa dada Martha, labda anaonewa. Sasa kwa scenario na situation, kwa alichokifanya yule binti, ile si ni aibu? Mtoto wa mtumishi wa Mungu ameshindwa kuhandle pressure ya mitandao ya kijamii, ameingia live akiwa amelewa mipombe. Sijui mama yake alikuwa wapi, we don't even know, we don't judge her, hatujui, ni mtu mzima yule binti. Ameingia live kwa hiari yake, anamiliki simu kwa umri wake, anaruhusiwa kumiliki simu na kuwa na maisha yake, lakini maisha yake inabidi yaingiliwe na wazazi pale anapovuka mipaka. Hakuna mtoto mkubwa zaidi ya mzazi. Sasa kama kuna mzazi au mtu mzima ambaye ana mamlaka ya kumsimamia yule binti, aidha ni meneja wake au ni meneja wa mama yake Martha Mwaipaja, nyang'anyeni huyo binti simu. Nyang'anyeni huyo binti simu kabla siku tuamke asubuhi na mapema kwenye hili taifa tukaingia matwita huko tukaanza kuonyeshwa live za binti aliropoka mambo ya kutisha. Tunaombeni sana, nyang'anyeni simu. Simu ndo silaha yake kubwa na simu ndo itakayomponza. Mimi I expected kabisa yule ni mtoto mdogo. Siku ya kwanza alivyoposti yale, sijui mama yangu mnanionea wivu, sijui nina gari, nina nyumba. Siku ile ndio ilikuwa hiyo siku yake ya mwisho kushika simu yake mpaka pressure ya mitandao iishe. Lakini nashangaa walimwachia simu mpaka sasa hivi bado anaingia live, anaongea ule ujinga. Anaingia live akiwa wapi? Mtu yoyote.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, tuko hapa kukuletea ujumbe kuhusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Miss Feti. Huyu Miss Feti bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na situation nzito ambayo inahusiana na Martha Mwaipaja pamoja na Joan pamoja na Beatrice na mama yao mzazi. So yeye ameelezea kwamba kitu ambacho anachokifanya Joan ni makosa, hususan ile live ambayo ameruka jana ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya kuchafua, yani ni vitu ambavyo vimechafua brand ya Martha kutokana na vitu ambavyo huyu Joan amevisema kwamba amezungumza vitu vingi, akasema kwamba Wakristo wana matatizo. Yani kuna mambo mengi sana ameyazungumza kuwasema vibaya Wakristo, wakati inafahamika kabisa kwamba huyu Martha Mwaipaja mwenyewe ni Mkristo na ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuimba Injili.
Injili anawaimbia Wakristo. Sasa kitendo cha JOANI kuwasema vibaya Wakristo na kusema kwamba yeye hapendi Wakristo ni kitu ambacho kimeharibu kabisa brand ya Martha Mwaipaja, kwamba kama hapendi Wakristo afu huku Martha anakuja na post anasema kwamba watu wamuombee, Wakristo wamuombee, hii inakuwaje sasa? Kwa binti imeonekana kama vile anaharibu, anavuruga brandi ya mwanadada Martha Mwaipaja, na watu wameamua kulizungumzia hilo swala, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi ku take over the internet, ni kwamba watu wanazidi kufuatilia kwa karibu sana hii issue ya Martha na huyu binti JOANI. So kwa kifupi ni kwamba kwa mujibu wa Miss Feti hapo amesema kwamba ni heri, yani ilitakiwa kama kweli ni Martha angekuwa kama mzazi, unaelewa eh? Kama of course kama ameamua kumlea mtu wala sio ubaya, ni kitu kizuri, na kama yeye ni mzazi ameamua kuwa mzazi, mama wa huyu binti waku, hata kama ni wakufikia, basi anatakiwa asimame kama mzazi. Ilitakiwa pale pale binti alivyoona Martha, ilitakiwa pale pale alivyoona kwamba binti anazidi kufanya vitu vyeusi. Siku ya kwanza tu ile alivyoanza tu kujibishana na watu wa mitandaoni. Watu wa mitandaoni huwezi kujibishana nao, watu hawana kazi nyingine yoyote zaidi tu ya kukera watu, kuwazungumzia watu. Hata kama ufanye jambo gani zuri utasemwa. Kwa hiyo kama kuna controversy unategemea nini kitatokea? Watu watakusema to the maximum. Kwa hivyo basi ilitakiwa binti akae kimya tokea since day one pale Beatrice alivyozungumza yale mambo kule madhabahuni, ilitakiwa wakae kimya. Martha alikaa kimya, huyu binti naye pia alipaswa kukaa kimya, lakini kwa bahati mbaya akiwa kama binadamu, labda tuseme kwamba alitereza akaanza kujibu mtandaoni, akaanza kuzungumza yale aliyozungumza. Basi baada ya pale itakiwa Martha aone kwamba okay, hiki anachokifanya ni kinyume na vile mimi mienendo yangu inavyokwenda, mimi ni mtu wa kukaa kimya. Huyu binti kama anazungumza, itakiwa amnyang'anye simu au amzuie, ampige stop kwamba we usijibu tena huko mitandaoni, achana nao, fanya mambo mengine, mishe nyingine ziendelee. Lakini haikuwa hivyo, na watu wamekuwa wanajaji sasa, kwa nini Martha, yani wanajiuliza kwa nini Martha anashindwa kumzuia huyu binti kitu anachokifanya, kwa sababu kinaonekana wazi kwamba kina damage taswira yake kwa jamii. Umeona? Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba kwa nini anashindwa kumzuia, imekuwaje? Na sasa hivi hapa ameona kwamba aliruka live yule binti. Okay, haya aliruka live. Ehe. Ah, kwa nini ameruka live? Na aliporuka live, kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamemuona amelegeza macho, anayumba yumba, anaongea sometimes alikuwa anaongea vitu hata havieleweki. Watu wakajua kabisa, wamehisi kwamba huenda inasemekana kwamba alikuwa amelewa. Sasa inakuwaje mtoto wa mtumishi anaingia live kujibizana na watu akiwa yuko njui? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, unahisi kwamba nini kifanyike, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.